Kwa nini wanaume wamepewa zaidi katika urathi? Kwa nini? Na mtu aweza kujiuliza kwa nini? Na hapa kwa kweli asli ni kuwa lazima ukubali amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Sisi hatuna khiari katika amri aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni kufuata. Lakini kuna baadhi ya watu ambao mpaka pengine labda watakawaelezewe zaidi waelewe, pamoja na kuwatakikana awe ashaki nai kuwa ni Allah ndiye aliamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mania ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam wameeleza lile jambo na ilmu zaidi wakatoa katika lile jambo, basi la mania kuwa muislamu awe atajua jambo kama lile. Lakini aslan hatakikani kuwa na i'tirad na upinzani na hukumu ya Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hii hadithi tupata fihi anna alhikmata min dhalika anna ar-rijala talhaquhum mu'anun kathiratun, kwa sababu wanaume wana usimamizi na uzito wa mambo mengi sana, mengi sana. Wewe waulize wale waume ambao wake zao wafanya kazi, ni wangapi ambao wafaidika na mshahara wa wake zao? Waulizeni, utawaambia sifaidiki chochote mimi, hata sio ndio faida yoyote mimi. Ufaidiki kweli? Zikiwa nyingi atanunua dhahabu aweke, zikizidi tena atanunua dhahabu aweke. Wewe washindwa, dhahabu zimerundikana kule mashaallah, lakini hazitolewi zaka, zarundikwa tu, apenda tu, wala uvaliwe. Zimefungwa hizo na matambara na nini, zimefungwa fungwa kisha zikatupwa mbali kabisa. Yaani hata akiingia mtu ataka kujepa hizo hazipati hizo, ataibaiba nguo nini vitu kama hivyo, lakini hizo hazipati, zina sehemu maalum zimefichwa huko kwenye makasha ya ndani kwa ndani. Mume yuko nyumbani pale na ungojea chai ipikwe, mkewe ndio yotoka kazini, na hafaidiki chochote na ule mshahara. Na inshallah utakwenda wako wote ule mshahara, bado waambiwa tutoa, wajua hujalipa hii, wajua hujalipa ile, wajua gesi linkwisha. Kwani si wewe wafanya kazi? Si utoe pia? Lakini kupati mazito ya mfuata mume muan, kila jambo ambalo ni la gharama katika nyumba yamfuata mwanamume. Kwa hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika urathi akampa zaidi. Kwa sababu gani? Kile cha zaidi atakirejesha tu bwana, atakitumia tu katika watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo ana alqiyam biliyali wadhifan, ana wageni yeye ndio asimamia, watoto ndani ya nyumba na mkewe yeye ndio asimamia, wal ariqa, ikiwa kuna watumwa yeye ndio asimamia, muwasati sailin, wakija watu wa kuomba haambiwi haya mamake fulani njoo msaidia, ni yule mwanamume ndiye anayesaidia. Gharama za aina mbalimbali, tuseme siku hizi school fees mwanamume, fees ya madrasa mwanamume, gharama za chakula mwanamume, zote hizi mbona hamsemi huku? Mbona huku hamsemi huku? Oh, wampewa mara mbili, tuwe sawa sisi. Mbona huku kwingine hamuoni huku? Kwa hiyo mwanamume amepewa mzigo wa mambo mengi sana kuyasimamia, na ndiyo maana akafanyiwa hivi kisheria, wala hakuna dhulma yoyote ndani yake. Wallahi ni uadilifu mtupu. Wakati wa jahilia walikuwa hawapawi kitu wanawake kabisa, mwanzo ya mwenyewe warithiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akakataza, la tarithu nisaa karha, lakini wao walikuwa kama kabati vile, kabati ama kitanda hivyo. Wakati wa jahilia watu hawajali, wawadharau wanawake, waona si chochote. Kwa hivyo kama vile kabati larithiwa, kama vile kitanda charithiwa, pia nduguyo aweza kuja akamrithi mkewe, akamtukua, akamweka katika wake zake, amemrithi pia. Yani kama kidude tu amekirithi. La, Uislamu ulivyokuja ukaondoa mambo haya, ukampa haki mwanamke Akawa ana haki katika urathi. Lakini leo tupata baadhi ya dada zetu kunapogawanywa wamuona bado wasema mimi sikubali, nenda kuwa pili, aenda kwenye hukumu ya kitaghut, haridhiki na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti waqad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Wakawa watachagua hukumu ya kitaghut, wakawacha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahkamul hakimin, ambaye hukumu yake ni ya uadilifu kabisa subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni baadhi ya sababu, ingawa kama tulivyotaja kuwa tangu na hapo yatakikana Muislamu awe ataridhia na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia na mtume wake sallallahu alayhi wasallam.